Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Maandamano ya Tanzania kupitia Mbeya, kwa sababu Tanzania nzima imesimama inasikiliza wanachadema na wadau wa haki za binadamu, wadau wa katiba wanazungumza nini kupitia maandamano ya Chadema kupitia Mbeya. Kwa hiyo mimi ni jambo linalotia moyo na ninaona ni moyo mkubwa. Mimi ninapita Tabora, napita Shinyanga, napita Singida, sehemu ambazo hatujafanya maandamano, lakini mtu akikuona tu anakupa reference zote za kile kilichojiri kwenye maandamano, hotuba na namna watu wanavyosukuma. Kwa hiyo mimi kimsingi naona yanafanikiwa, kwa sababu lengo la maandamano haya kwanza ni kutuma spark, yani kutuma ile cheche ya moto kwenye petroli ya fikra ya Watanzania. Tunataka Watanzania waanze kujihoji. Wengi wanauliza, wanasema maandamano gani? Maandamano yanalindwa na polisi, unataka yalindwe na shetani? Hii ndio kazi ya polisi, watalinda maandamano, lakini mwisho wa siku tutazungumza lugha ambayo mtu ataielewa. Ni kadi ya njano tunayoionyesha. Akifanya mchezo atakutana na kadi nyekundu. Mwitikio kwa Mbeya ni mkubwa. Huu mtukio ni mkubwa sana, kwa sababu unapotaka kupima uitikio lazima uangalie jiografia ya eneo, hali ya kisiasa na msukumo wa kisiasa uliokuwepo. Kwa hiyo mimi kwa hali niliyoikuta hapa Uyole it's marvelous. Mi kwangu naona ni superb, kwa sababu hapa naiona Mbeya, naiona Kyela, naiona Rungwe, naiona Busokelo, naiona Njombe, naiona Mafinga, naiona Mufindi, naiona Mbozi, naiona Tunduma. Why should I not be proud of this? Hichi ni kitu kikubwa ambayo yoyote atakayekiona ni kidogo ana wivu tu na hana namna, kwa sababu moto huu ndio ngoma imenyenyuka, haina reverse. Wiki ijayo tuko Arusha tunapiga, afu tutakaa tathmini. Hizi ni rasharasha, baada ya rasharasha tutaanza kumimina masika. Hajachelewa kabisa. Mimi nimehudhuria maandamano ya Dar es Salaam, tulisema yanaanza saa 1 mpaka saa 2, maandamano yalianza saa 5. Dar es Salaam ambapo ni hapa ni center tofauti. Mwanza tulisema tunaanza saa 2, tukaanza saa 5:30. Mbeya hii Nyomi ni saa 2:30, saa 3. Kwa hiyo mimi kimsingi Mbeya ime excel kwenye time fact na idadi ya watu, Mbeya ime excel. Kwa hiyo mimi sioni kama tuko nyuma au maandamano yamechelewa sehemu zote. Hakuna sehemu tulipoanza kwa wakati. Dar es Salaam tulianza saa 4:30, Mwanza tulianza saa 5 tukafika saa 9. Dar es Salaam tulianza saa 4:30 tukafika saa 10. Na hapa Mbeya kwanza umbali ni mfupi kwa sababu Dar es Salaam tulitembea kilomita 19. Kuna Mbeya wana changamoto nyingi, kwa sababu kwanza wana Mbeya wameliaibisha taifa. Sisi ndio tuliyechagua mbunge anayelitesa taifa. Hiyo ndio changamoto kubwa inayotutesa. Aibu yote inayolikumba taifa hatuwezi kukwepa. Wana Mbeya tunawajibika, ndio tumepeleka mbunge ambaye ameenda, hata kama hatukumchagua. Ametoka wapi? Ametoka Mbeya.
Akizungumza haya mambo kwamba maandamano yale yataenda sambamba na zoezi la ufagiaji, kwamba wanajeshi watakuwa pale, lakini hatimaye hao wanajeshi hawakufanya zoezi hilo, lakini wamekwenda Mwanza. Maandamano ya Mwanza tarehe 17 na ni tarehe 15 hapakuonekana hiki ambacho Mbeya nimekiona jana. Kuna mambo mawili ambayo nataka niyazungumze na hawa wajiandae, kwa sababu hii zoezi linalofanyika hapa sio la Chadema. Zoezi linalofanyika hapa ni la Watanzania wenye shida kwenye nchi yao, wanaolalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, wanaozungumza namna ambavyo wafanyabiashara wanakodi wamerundikiwa, wanahitaji serikali isikie. Lakini tuna wamachinga, tuna watu ambao maeneo yao yamedhulumiwa, wanataka leo wazungumze. Lakini jambo la pili, mchezo anaofanya mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, wamewatumia viongozi wa bajaji na wa usafirishaji wengine wa bodaboda. Leo saa 2 usiku wamediriki kusambaza message kwa wamiliki wote wa pikipiki, na lengo kubwa na bajaji kuwe na mkutano mkubwa ambao wanaofanya leo wa dharura, lakini lengo lao ni kuondoa kwenye ruti hii ya maandamano kwamba kusiwe na pikipiki na bajaji.
Na huu mchezo unachezwa na viongozi waliochaguliwa kwa mgongo ya CCM. Lakini namwambia pikipiki sio mali ya kwake huyo kiongozi wa bodaboda, lakini pia sio mali ya mkoa wala sio mali ya mkuu wa wilaya. Muda utafika wataondoka, na ujumbe huu wafikie kama walichaguliwa na wenye wamiliki hawa ambao tunaamini ni wanachadema, na wamelalamika jana, wameomba kwa viongozi wa kitaifa kwamba tutakwenda, lakini tutaondoka kuja kwenye maandamano. Kama tutashtakiwa tutachukuliwa hatua. Chadema inawasaidieje? Na mimi nawaambia mtu yoyote atakaye shiriki kwenye maandamano haya na bodaboda yake, ikatokea kiongozi yoyote akamtengenezea kesi, naomba kama mwenyekiti wa mkoa aje haraka sana ofisini, tutampatia mwanasheria kwa ajili ya kusimamia jambo lake. Kwa hiyo haya ni mambo mawili ambayo nalani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.